Game imekuwa poa, tulikuwa away last weekend to lose, but leo tumejiredeem tukapata 3 points na 2 goals. Prepare for only 2 days, train Tuesday na Wednesday. Leo ndo imekuwa siku ya game na vitu tumetrain na coach hiyo tu kutoka build up, kutoka nyuma tufike mbele na transition, opponent akiwa na ball ile kwa press, then tuchukue ball tupige counter, tupige bao. Alafu pia zile set piece, tumepata bao ya kwanza ilikuwa set piece. Ilirudi tukapiga bao na vitu zote zimewaka.
Home tunacheza tukiwa very free, pia support ya mafan pia tunaweza sema pia inacheza big part, but home we are on front foot. Tunajaribu kupress high, tunajaribu kuhandle ball vizuri when we are attacking. Na believe hapa home tumekuwa na good record na tutaendelea kuwa na good record kwa sababu we play without fear here at home.
Despite playing away, tunacheza away from home, haijakuwa game rahisi because especially when you're playing a team like 3K with the massive support that they have with their fans, the best thing is just get an early lead. Though it did not work for us today, we tried everything. Na leo ni siku pia nimejaribu at least I can say nimechezesha 98% of my players wenye nilisign. So 98% of the players, kila mtu nimempatia chance ya kucheza na kila mtu amejiprove. So moving forward, I think now it's ni kupatia tu mtu mwenye anaweza sasa, because nishaona potential ya kila mchezaji. So kila mtu lazima afightie hiyo position. The number of goals that tumefungwa na set pieces. So lazima mimi niende because I only have actually I can even say a day ya kuprepare for Mwatate. So the best thing is just for us to know how to defend set pieces. But now I believe as a coach, the best thing is mental strength. That is all we need. Just I need to motivate my players because wanna give all their level best. You can even see in the second half tumedominate, tumejaribu everything yenye tunaweza, lakini imekataa.